Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na mwanachama wa klabu ya Simba Mzee Shabani Kamwe. Yako mengi ya kuzungumza naye, lakini sisi tutazungumza machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Naitwa Dada B, nyuma ya kamera ipo hapo Dauda. Mzee Kamwe, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Uko vyema?
Kiasi
Jana sijakuona uwanjani, ulikuwepo?
siwezi kukosekana, nilikuwepo.
Ulikuwepo.
Nilikuwepo.
Hebu nipe tathmini yako juu ya kile ambacho kilionekana pale Benjamin Mkapa.
Tathmini ipi wakati tumeshafungwa?
Aina ya mchezo ilikuwaje? Wachezaji wamecheza kwa kiwango kile ambacho mlikitarajia?
Wachezaji wameamua kucheza kwa walivyoagizwa wacheze. Hawajaamua kucheza kwa ajili ya kocha. Wameamua au kwa ajili ya timu. Wameamua kucheza kwa maagizo walioagizwa kucheza. Sasa mimi nitasema nini tena?
Sasa maagizo yao yanatoka wapi kama sio kwa kocha?
Simba ina mchezaji wa Juma, wa Kamwe, wa Josefu, wa Amri, wa Jaribu tena, umeona?
Kwa hiyo hayo ni maagizo.
Yale wale wamecheza kimaagizo tu. Hakuna Simba ile. Yaani Simba ile wala sitaki hata niumize kichwa.
Mchezo ule wa mwisho wa ligi mlipata alama 3, nikaona matumaini yamerejea, Simba imesharudi, Matola anastahili. Lakini mara tu baada ya Mzizima Dabi mambo ni kama hali ya hewa ilibadilika.
Mimi wala sijakata tamaa na Matola. Sijakata tamaa na Matola. Simba imecheza kwa maagizo. Hakuna jibu lingine la kuanza kuongea zaidi ya hilo.
Zaidi ya maagizo.
Simba imecheza kwa maagizo. Bila uongozi kukaa ukaelewana, ukaamua jamani, sasa tukubali. Mmoja awe mjinga, mwingine awe mwerevu. Tuiokoe timu ya Simba, tuokoe na machungu ya wapenzi. Hamna Simba.
Wale ambao wanasema kwamba timu wachezaji hawana tatizo, tatizo ni makocha, wanaishiwa mbinu za kuingia, za namna ya kuwaingia wapinzani wao. Mzee Kamwe, tofauti ya Pantev na Matola kwenye hizi mechi ambazo amekabidhiwa ni ipi?
Kwanza Matola hajabadilisha timu. Hicho kitu nimekiongea tangu juzi. Matola hajabadilisha timu.
Hajabadilisha timu.
Timu imekosa hari. Basi. Yaani sina kingine cha kuongea kwa Simba sasa hivi. Nikiongea naweza nikatukana, nikiongea naweza nikatoka nje ya mstari, nikiongea naweza nikawa mkorofi.
Inakuumiza.
Nashukuru, ninachopenda tu kushukuru, jana nimeonana na Shabani Mpira Pesa, akajijua udhaifu wake uko wapi, tukakaa tukaongea, tukamaliza tofauti zetu, tukawa kitu kimoja. Hicho tu nimeshukuru, sababu mpira ni urafiki, sio ugomvi, na kila mtu anatakiwa na mawazo yake. Mimi naendelea kusisitiza kitu kimoja, sina cha kuongelea Simba tena zaidi ya kwamba uongozi ulioko madarakani ujitathmini, ujitafakari, aidha uiache timu mazima iwe na viongozi wapya, ama wakae wenyewe wajitafakari, wajitathmini, wajiongoze, wakubali kujiongoza, kuikubali kwamba tuiokoe Simba. Lakini ikiendelea hivi, kuna upande wa Mangungu na upande wa Tayageni, upande wa nani yule Magori, si ndio?
Magoli.
Upande sijui wa Mo, yani kila mtu anavutia kwake. I say, yani Simba hii tuombe tena TFF wafanye juu chini, wasogeze mechi ya Simba na Yanga.
Simba na Yanga isogezwe mbele.
Isogezwe tena, lakini kwa aibu tutakayoipata
Kwamba yatatokea yale yale.
yatazidi.
Kweli.
Yatazidi.
Watu wanamlaumu sana Mangungu, nadhani anastahili kupokea lawama zote hizi au anaangushiwa tu mzigo wa kafara?
Mangungu mzigo wa kafara ataangushiwa leo kesho, kwa sababu ziko nyingi. Mangungu anajua shida ya Simba, lakini hataki kuisema, hataki kuitoa hadharani kwamba shida ya Simba ni 1, 2, 3.
Kuizungumza. 3.
Ameamua kuwa mbabe. Mangungu pia anazuia harakati za Simba, za watu wa Simba kuiokoa Simba. Kwa hiyo sasa hivi hakuna Simba bila Mangungu na hakuna Mangungu bila Simba. Kwa hiyo ameamua kuwa yeye bila yeye hakuna Simba na bila Simba hakuna yeye. Kwa hiyo hebu tumwacheni yeye na kundi lake wapate ushindi. Simba isulubishwe mpaka mwisho. Mimi sasa hivi nitakwenda mpirani kama mpenzi, nitashangilia tukishinda, nitajaribu, nitasikitika tukifungwa, nitakosa raha tukitoka draw, mpaka hapo atakapoamua wenyewe kwamba sasa tumeamua Simba inyanyuke.
Ni kama mmekubali kirahisi sana Mzee Kamwe, mmekubali kinyonge sana. Sio nyie tuliowazoea.
Mimi miaka 60 sasa.
Sawa eh? Siwezi kushindwa akili na mtoto wangu. Siwezi kushindwa akili mtoto wangu.
Na mtoto wako.
Yaani sasa hivi imefikia mahali msemaji wa Yanga anaiburuta Simba kama anavyotaka yeye. Na wapumbavu Simba walivyo wamekaa kimya, wamekubali Simba iburutwe kama gari, hata gari la mavi linawekwa hata upepo lisitembee bila upepo kwenye matairi.
Mtu mmoja tu anawavuruga sana.
Mtoto mmoja ambaye hana hata balea watu 10 leo anaiburuta Simba na Simba imekubali. Sasa usiujinga huo.
Pengine hilo jasusi ambalo Ally Kamwe analizungumza, hilo jasusi mzee Kamwe, nani unahisi pengine
Wameshindwa wenyewe kulifyatua. Wao wenyewe wameshindwa kulifyatua. Kuendelea wao wenyewe wanaongoza timu ndio majasusi wenyewe.
wengi wameenda mbali wanasema kwamba pengine ni jaribu tena, anataka kurudi.
Yaani sasa hivi hakuna cha jaribu tena, wala hakuna sijui cha magugu, wala sijui hakuna cha magori, wala sijui hakuna cha nani. Hawa wote sasa hivi wamekuwa majasusi wa Yanga wote.
Unadhani kwa nini siri zenu zina Ally Kamwe zinamfikia kwa wepesi sana? Kwa sababu kuna clip niliona alisema kwamba hii mechi Simba hatoshinda, yeye tayari anajua. Unadhani kwa nini kila anachokitabiri kinakwenda kutokea?
Hiyo ndio shida ya kuoa mke aliachwa na mwanaume mwingine.
Kivipi?
Swali zuri sana. So wamezaa watoto kule. Lazima yule mwanamke atakwenda kuangalia wale watoto na kuwajulia hali yake. Sasa ndio Simba. Tumeoa mwanamke aliyeachwa na mwanaume mwingine. Sasa yule mwanamke anakwenda kupeleka siri za kupeleka habari za kujua hali za watoto wake huko. Kwa hiyo yaani hatuwezi kuokoka. Yaani leo naongea sina hata cha kuongea, ni ghadhabu. Jana nimekimbia uwanjani pale.
Ulikimbia.
Nilikimbia, niliona tayari kila mtu ameweza kuingia kwenye 18 yangu anataka kunioji, nikatoka speed huyo.
Ulishindwa cha kuzungumza.
Nikasema hapa nitakuja kutukana, nitakuja kukashifu, mwisho wa siku nitakuja kuvuka nje ya mistari, nitaanza kuisumbua familia yangu, nitaanza kukamatwa kupelekwa ndani, wakati hata matatizo yangu nilionao mwenyewe sijamaliza. Kwa nini nikahangaike na matatizo?
Hujamaliza.
Yaani ule ni upumbavu, ile timu sasa ni upumbavu unaoendelea pale kwenye ile timu. Kwa hiyo tuwaache sasa wafurahie wanachokitaka kweli.
Kwa mwenendo wa klabu unavyoenda, lakini pia mwenendo wa timu unavyojiendesha, Mzee Kamwe, unaona hatima ya Simba msimu huu ikiishia wapi?
Yaani mwaka huu hata ile nini wanaita ile federation hatupo.
Kafu au?
Hii klabu bingwa tunaocheza sasa hivi tukipata hata pointi 3 tumshukuru Mungu, tutaburuta mkia. Sasa hivi hata nne bora hatupo. Yaani sasa hivi kila mahali, na ninaomba sasa hivi tutoke kila mahali.
Mtoke kila mahali.
Ninaomba tutoke kila mahali.
Hamuoni kama itawatoa kwenye reli?
Ndo kabisa ndo tutajenga reli mpya. Mbona reli ya kati imechoka wakaamua wajenge SGR. Si bana kuona kila siku wanaangusha mabewa.
Ndio.
Sio mbona kila siku wanaangusha mabewa. Sasa tutoke kabisa kwenye reli. Tusiwepo kabisa. Alafu tukae sasa hapa tuangaliane. Tuangalie nani mwenye faida. Yaani leo naongea sina hata cha kuongea zaidi ya kwamba yaani nina jaziba, ni uchungu tu, yani uchungu tu kwa kweli.
Unaongea kwa uchungu sana Mzee Kamwe. Pengine sasa nguvu, akili zote zielekezwe kwenye ligi kwa sababu pia hata kafu ni kama vile matumaini yamepungua.
Wasifanye hata kimoja. Wache walumbane hivyo hivyo. Wewe wache walumbane hivyo hivyo, mwenye kupata ugali wake kwa kupitia Simba kufanya vibaya apate, atakayepata ugali wake kupitia Simba kufanya vizuri apate. Unajua wale wana hela, hakuna maskini pale. Lakini ni tamaa za Watanzania walizozoea. Mtu akipata mahali hata akikosea hataki kuondoka. Yaani pale sasa hivi ingekuwa ni mtu mwenye akili timamu, walitakiwa ni wale wote wasisubiri hata kuchomoa milango yao ya nyumbani kwao, wasisubiri kupigwa mawe. Ilitakiwa tu waseme sasa hivi sisi basi.
Basi.
Lakini wamejaa tamaa, wamejaa fitina, wamejaa uzadiki. Hakuna viongozi pale, kuna wajinga tu. Yaani pale sasa hivi kuna wajinga tu. Hatuwezi kuendeshwa na mtoto mmoja. Huyu mtoto nimemzaa mwenyewe kabisa. Leo anatupelekesha, akiamka asubuhi akiongea hichi kinatendeka, akiongea hichi kinatendeka, akiongea hichi kimetendeka.
Inatendeka.
Sasa utasema pale kwenye Simba kuna wanaume? Wanaume wanaotoa siri zao? Hamna wanaume pale kwenye Simba, ni ujinga tu.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba msimu huu mmekubali kutawaliwa na Young Africans.
Mimi nimekubali na nimeshawahi kusemaga tutafungwa back to back miaka 10. Na tukiendelea hivi itazidi. Wacha tuendelee. Kwani Gor Mahia imepotea? FC Leopards ilipotea? Sio upumbavu kama huu. Si ndio?
Na Ali alisema kwamba wanataka kutimiza ile kuwafunga mara 10 mfululizo.
Ahadi imeshakuwa tayari. Hiyo imeshatimia, hamna shida.
Haijatimia 10 lakini
Itafika. Yaani leo sina cha kuongea zaidi ya kusema Simba hakuna uongozi. Yaani ukimuona mwanaume anakataa suluhu, ukimuona mwanaume anacheka mwanaume mwenzake labda akiachwa na mke, huyo sio mwanaume.
ndio. Sio mwanaume.
Huyo sio mwanaume.
Sasa ushauri wako ni nini kwenye hili linaloendelea, sakata zima hili?
Waendelee tu kupambana hivyo hivyo, waendelee kuangalia faida zao. Siku wakiona kuna haja ya kutuachia Simba yetu waiache. Siku wakiona hakuna haja, siku wakiona hakuna haja ya kutuachia, wakiona wanahamu Simba ife na ife moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Basi.
Mechi zilizosalia, nani ambaye kidogo unaweza mkaumana naye meno?
Hakuna.
Kuna mzee Kamwe.
Hamna. Yaani sasa hivi sisi saba labda tusubiri KMC arudi tumfunge mara ya pili tu basi, sijui tulishamfungaga si basi. Hakuna tena wa kuifunga kama hawatabadilika. Tusubiri tu kubakia nusu.
Au pengine labda kocha akija mambo yatabadilika pale.
Anakuja kocha pale kufanya nini? Wewe kocha unaletwa na Juma, lakini mchezaji wa Abdalla. Ne? Kuna mpira pale. Hebu niambie, Mpanzu leo ni mara ya 4 mipira inagonga mwamba. Hatusemi Mpanzu kagonga mwamba kwa makusudi. Tukiwa kama watu wazima tujue kwa nini kitu hichi hichi kinatokea kwa mtu huyu huyu. Huyu mtu ana tatizo gani tumsaidie? Hakuna. Wakija huku nyuma wanawasema wachezaji, mmeenda kumfukuza Pantevu, Pantaleo yule. Lakini wamemtoa kafara tu. Yaani pale wamefunika kombe mwanaramu apite basi haya. Matola nilikuwa namuamini, nilikuwa na sio nilikuwa ninamwamini. Mwisho wa siku wanamwangusha Matola.
Unamwangusha.
Wanamwangusha.
Bwana mzee, kama mimi nikushukuru sana. Umeongea maneno makali na yenye uchungu kweli kweli.
Yaani nashukuru kwanza, nilikuwa nataka hata nisiongee na nyinyi lakini imebidi tu sasa. Nimeona nitawakera kama mtakuja alafu muondoke itakuwa sio heshima.
Basi na sisi tunashukuru kwa kuongea.
Lakini nimekereka sana.
Pole sana. Ndio football lakini.
Nitaendelea kwenda kwenye mpira na heshimu matokeo, lakini matokeo ambayo nayaona kabisa yanatokea na sababu gani tuyache.
Bila shaka umeweza kumsikia mzee Shabani Kamwe namna ambavyo amezungumza kwa hisia kali kweli kweli. Yote hii ni aina ya matokeo ambayo ameyapata kwenye mchezo wa Mzizima Dabi, namna ambavyo timu inajiendesha, klabu mwenendo wake hauridhishi wanachama wake pamoja na mashabiki. Mimi naitwa Dada B, nyuma ya kamera ipo hapo Dauda.